Sasa msibebe kuku. Kama una kuku panda treni ya kawaida.
Unasikia? Lakini tuko na kuya hapo Master
Shangazi kaja panda ya kawaida.
Wanatufokea.
Langa.
Mbona tupande kwenye mabasi ya luxury, tupande na mamizigo makubwa? Si kuna limit mule.
Ehe.
Na watu wamejua
Mashangazi kaja yetu tunaendaga nayo mikoani jamani, ndo tumekuja nayo Dar es Salaam.
tunaenda nayo, lakini kwa udogo, ile mikubwa kabisa uruhusi kupanda nayo kwenye luxury.
Hiyo yote tuna unasikia
Sasa tutaipandisha wapi?
Ya kawaida.
Master Langa? Tunazuia hiyo kwa sababu ambayo labda tunasema ni kero kwa abiria wengine, kwa sababu aina ya abiria ambayo tuko na pale, sababu
Dinari sio dinari. Yeah.
Au wawekewe chumba.
sahihi.
Brother, unaweza kukaa siti moja hivi kwenye treni, mwenzako hapa pembeni ameshika bata.
Sasa tuko na kuya Kelvin Kido ndio tuko na kuya.
Unapanda?
Sawa, mtu ambao anaoshangaza sawa, basi mfugo hiyo te shangazi kaja.
Mifuko yetu ya asili kabisa hiyo.
Uko naona yuko nayo pale Master Langa.
Kweli. Tutaendaje mikoani?
Wakati huo huo katika treni ya SGR kuna watu wanakunywa mapombe mule wanalewa.
Nimeona video juzi mtu analalamika watu wako kwenye treni wamelewa chakari, ni vurugu na walevi waga wana kelele.
Yes.
Ila ni kwa baadhi ya trip jamani.
Na siku zote. No, abiria
Hey. Zile treni za kawaida mfano zinazoenda kaskazini, kuna bewa kabisa limetengwa kwa ajili ya watu ambao wanatumia vilevi.
Sasa ni bora itengwe hiyo watu wajue kuliko ile ambayo sasa yani umeona abiria wanalalamika.
Tumekaa changanyikeni wote, mimi nakunywa zangu vileo vyangu.
Manake Master Langa, walevi hawajai kuwa na ustaarabu. Kama kuna mlevi ana ustaarabu niletee hapa. Nitaanza kunywa pombe mimi. Mimi sinywi pombe leo.
Sisi hapa tumesimama.
Nitaanza kunywa pombe. Ukiletea mlevi mustaarabu.
Sisi hapa tumesimama.
Tuko hapa.
Nitoa mfano Zela. Kuna supermarket moja hivi hapa Dar es Salaam.
Kaka, tumalize kwanza story, tumesimama.
Walevi wastaarabu tuko hapa, tuko hapa eh.
Umeanza matusi ya rejareja.
Zikiletwa pombe hapa ndo tutajua.
Kwa zije.
Zikiletwa pombe hapa ndo tutajua.
Zije. Zije.
Kama hujaanza kumtomasa huyu mama.
Mbona unatuchukulia simple?
Unaongea imagination.
Eti
Amunaga ulevi ambao unaambatana na ustaarabu. Na ndio maana mtu anaweza kusema huyu amenizingua, ngoja kwanza nikamunywe.
tuko hapa.
Tupo sisi wastaarabu.
Ulevi ya ustaarabu.
Sio wote Petit, sio wote.
Sababu angalia wale watu wanalewa wanaweza kufuatana makelele. Na vitu yote ambayo sehemu yote ya ba uchakavu yake huwa pia inakuwa ya haraka sana.
Wewe naye wewe.
Ukienda ba vitu kama choo inachakaa kwa haraka sana.
Unaendaga baa gani kaka?
Alafu usi mlevi kuta kukicha yuko ba.
Mabaa nyingi sana.
Kuna vyoo anaenda vyoo gani?
Ya, mimi naenda baa sana,
Au baa gani?
Shughuli hiyo.
natembea sana baa Master Langa.
Ambao vyoo vichafu.
Uko naona yani lazima yani, alafu mtu akiangalia ni kitu ya kupita tu. Lazima hiyo uchafu iweze kufanya kitu gani? Iweze kufatana nayo. Ukisema ukizuia mtu asipande na shangazi kaja, alafu ukazuia mtu apande na wanzuki, mtu apande na pombe anywe mule ndani, ni kuwakosea heshima watu wengine.
Mbona wanzu jamani?
Watu walalamika sana kwamba tumesafiri tokea Dar mpaka Dodoma, watu wanalewa wanatupigia makelele walevi.
Juzi mfano niko juzi mfano mimi sikwenda Dodoma, lakini kuna wenzangu wengi walikuwa kwenye marathon. Unajua kama tulivyozungumza mwanzoni, unajua ni treni mpya ambayo bahati mbaya ni kwamba utamaduni wake labda hatujauzoea hivyo ambavyo tunataka tuuzoee. Lakini kingine ambacho mimi nakiona ni kwamba inawezekana serikali pia inataka kuitengeneza hii treni ya kisasa kuwa katika level fulani
Yes,
Ni kweli.
ya kisasa, kwamba ukipanda iwe tofauti na treni za kawaida zile ambazo tuko tunazizoea.
yes.
Kama ambavyo iko kwenye mabasi, unajua mabasi luxury na ya kawaida pia kuna tofauti. Hata tabia mule ndani ni tofauti kabisa.
Kubwa kabisa, kwa sababu watu wanaopanda na wenyewe.
Sauti ya yule anayetangaza ni tofauti kabisa. Sasa ambacho juzi nimekiona, baadhi ya watu marafiki zangu walikwenda kwenye marathon. Unajua hizo kelele zote zimetoka na ile marathon. Kwamba tuko wengi sijui 200, 300 tunapanda treni moja tunakwenda marathon. Vibe linafanana.
True.
Sasa miongoni mwa vitu ambavyo walikuwa wanavizungumza ni kwamba inawezekana wakati mwingine waendeshaji wa ile treni kuna kitu ambacho walikimiss. Unajua ilikuwa rahisi kabisa kutenga kwamba kuna bewa hili la watu wa marathon, kuna bewa hili la watu wa marathon. Ama ukatangaza kabisa ukaeleza wateja kwamba tuna wenzetu ambao wanakwenda kwenye marathon na vibe lao tunalijua ni kama ambavyo Simba na Yanga wanakwenda mikoani kwa ajili ya michezo na kadhalika. Kwa mteja kama Petiti ambaye hutaki kelele, hutaki usumbufu, bewa lako nambari 17.
Kakae kule.
Haya mengine tuwaachie ambao wanakwenda kwenye marathon.
Umesema juzi Simba walikuwa wanazindua ile wiki ya Simba Day, wakakodi mabewa, wakasema mabewa kama matatu hivyo, wakasema haya ni kwa ajili ya wasisi.
Yeah, 10 ya kwetu wenyewe. Yeah.
Ina maana kwa kitu yote ambayo tunaweza tukafanya itakuwa inatuhusu sisi. Tafsiri yake ni kwamba kama paneo shabiki ambao wa timu nyingine na Simba, ili asipatane na machuki, yeye basi atafuatana na mabewa nyingine.
Wa Yanga si wasikwazike.
Sasa kitu ambacho imetokea juzi, mtu ameingia ndani, afu akutana na mtu amekaa hapa, alafu ni mlevi, anakunywa mapombe, analewa na makelele safari yote. Hii inaweza pia ikashusha.
Ndio maana tumejifunza kwamba lazima pia wawe updated na mambo yanavyokwenda, kwamba tujue kabisa kwamba leo 70% ya wateja wetu watakuwa wanakwenda kwenye marathon, watakuwa wanakwenda kwenye mechi ya Simba na Yanga Dar es Salaam. Kwa hiyo lazima tutafute utamaduni mzuri wa kutokuwakaza watu ambao hawapendi mpira.
Kuweka utamaduni ya kutokwaza watu wengine.
Yeah, kwamba bewa fulani bwana na bewa fulani ni mahususi kwa ajili ya watu ambao wanakwenda mpirani, wanakwenda kwenye marathon, wanakwenda kule.
Kama wewe ni mlevi,
Au la walevi basi.
Mbona ung'ang'ana na walevi jamani? Mbona kuna wengine wako na tabia zao zingine za kishenzi?
Kama tunaruhusu walevi basi turuhusu pia na watu washiriki tendo ya ndoa mule mwenye treni. Pawe na bewa maalum kabisa ya watu kushiriki tendo ya ndoa.
Ew.
The Bantu. The Bantu.